Attention yenu huku mbele. Habarini za jioni tena, naombeni wageni wote attention yenu huku mbele. Mlioko kwenye kaunta ya vinywaji, mlioko kule nyuma wote naombeni attention yenu kidogo. Kwenye vinywaji tunaomba mstopishe kidogo, tunaomba attention ya watu huku mbele. Bwana, mimi naitwa Basilisa Biseko, ni mkuu wa kitengo cha masoko na mauzo Wanene Entertainment. Wanene ni 360 Production House ambayo iko Mikocheni, njia ya Coca-Cola. Tunajihusisha na uandaji wa vipindi, uandaji wa miziki, lakini pia tumejikita katika kutengeneza filamu. Na leo tumewalika hapa kwa ajili ya kuzindua filamu ya kwanza ya action ya Kibongo production ya kwetu 100% ambayo ina vigezo vya kuonyeshwa katika kumbi za sinema. Kwa hiyo nitamkaribisha Dr. Kilonzo kutoka Film Board ataweza kutukaribishia mgeni wetu. Okay, namkaribisha Profesa Nyoni, mwenyekiti wa Film Board, ataweza kutukaribishia ugeni wetu usiku wa leo pamoja na watu wote katika kutazama hii filamu kwa mara ya kwanza. Karibu Dr. Nyoni.
Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Naibu Waziri ndugu yangu Abdallah Ulega, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Abbas, Dr. Kilonzo, Katibu Mtendaji wa Bodi ya Filamu, viongozi mliopo hapa, wenzetu Wanene Production, ndugu waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu mliohudhuria hapa leo jioni, tunazindua kwa mara ya kwanza kabisa tabia mpya, utamaduni mpya wa kuleta filamu zetu za Bongo katika majumba ya filamu. Yeah. Hii ni matokeo ya kazi ambayo Bodi ya Filamu ikishirikiana na wadau kwa niaba ya serikali imefanya maandalizi makubwa kabisa na hadi sasa tunafikia hatua hii. Kwa hiyo kwanza tunatoa shukrani kwa Wanene Productions kwa kuonyesha njia. Nyinyi mmefungua njia na tunategemea pia filamu nyingi zaidi za Tanzania zitaweza kuingia katika majumba yetu ya sinema. Kwa hiyo tunashukuru pia wenzetu wa majumba ya sinema na particularly Cinemax Mlimani City kwa kutoa huo ufadhili. Maanake wao lazima wamejitolea kwa kusema okay, sisi tunaanza kwa faida, kwa hasara, lakini tunaanza. Na hii inaturudisha utamaduni wa miaka ile ambayo majumba ya sinema ndiyo yalikuwa ni majumba ya filamu. Filamu zilikuwa zinakwenda kwenye majumba ya sinema. Utamaduni huu ulififia, lakini sasa tunarudisha na tunategemea serikali yetu chini ya uongozi thabiti wa Waziri Mheshimiwa Innocent Bashungwa pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Joseph John Pombe Magufuli kwamba tutapiga hatua kubwa katika hii industry ambayo itaweza kuleta faida sio tu kwa nchi, kwa pato la taifa, lakini vile vile kwa wasanii ambao wanahusika. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa kujitokeza kwenu kwa wingi. Mheshimiwa Waziri, karibu sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana. Katibu Mkuu na viongozi wote, ili tuweze kuangalia filamu hii, tuweze kujifunza. Lakini pia Wanene wamenidokeza kwamba maoni yetu ni muhimu sana tutakayowapatia ili waweze kuboresha zaidi na kufanya kazi nzuri zaidi. Na bahati nzuri leo tuna wadau wengi, wadau wa filamu ambao jicho lao ni muhimu sana katika kufanya kazi za sanaa ziwe nzuri zaidi. Kwa hiyo tunaomba muitizame, mfurahie, mjifunze, lakini maoni yenu ni muhimu sana kwa Wanene Production. Asanteni sana na karibuni sana muweze kuenjoy jioni iwe mwanana yenye raha zote. Asanteni sana.
Boto Tires ni matairi imara na ya uhakika kwa sababu yanahimili hali ya hewa ya joto na ya baridi, na pia unaweza kuyatembelea kwenye safari zako bila spare tires na huku ukijiamini. Ni matairi yanayohimili njia za vumbi na za lami, na si rahisi hata kidogo kupata pancha. Ukinunua tairi za Boto ofisini kwetu utapata ofa ya kufanyiwa wheel balance bure kabisa. Kwa wateja wetu wa mikoani tunatuma, na bila kusahau tunafanya delivery. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0784212233. Boto Tires. Matairi imara na ya uhakika kwa safari zako.